Nzuri. Kwa hiyo niona nafaa.
Okay, tuzungumzie wimbo wako kwenye comment. Nimepitia comment. Watu wengi wamekuwa kusema kwamba Alaska Simba amemilikiwa na bimdada Biki Ombe Mutiki. Yaani inamaanisha Biki Ombe Mutiki amekumiliki. Bali wewe umpeleke kwenye style yako, yamekupeleka sana kwenye kwaya. Hapo unaweza kujibu nini?
Kitu ambacho nakifahamu kwanza, Biki Ombe ni sister yangu.
Okay.
Cause mimi namfahamu.
Ndiyo.
Na najua anachokipendelea ni kipi. So niliona acha nimheshimishe yeye kuliko ya kusema kwamba eti nimpeleke sana kwenye bongo.
Ndiyo.
So nikaona acha niingie kwenye ndani yake yeye, kwenye line zake ambazo yeye anaweza kupita na akaua kweli. Na of course ameua, na ndio anachokipenda hicho akifanya kazi.
Wow. Lakini pia kuna comment nyingine ambayo imesemekana kwamba nimeamini kwamba Alaska Simba ni mwanakwaya kama wanakwaya wengine. Jibu hiyo comment sasa.
Si dhambi kuwa mwanakwaya. So inawezekana na siwezekani, lakini mimi si mwanakwaya.
Ya, labda tusiende mbali kabla ya kuposti wimbo wako wa shida ambao umemshirikisha Biki Ombe Mutiki. Ulikwenda kuposti kwamba akaunti yako au channel yako ya YouTube imekwenda kupotea. Je, kwa sasa hivi imesharudi au vipi?
Yeah, of course, na ngoma ipo out, so watu waendelee tu kustream,